Eneo la Mtondia, kaunti ya Kilifi, inalalamikia kutoweka kwa jamaa zao watatu muda mchache baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi. Watatu hao walikamatwa nyumbani kwao usiku wa tarehe 15 Agosti. Vitengo vya polisi vimekana kuhusika katika kukamatwa kwa watatu hao. Francis Mtalaki alikutana na familia hiyo.
Na watu watatu wanadaiwa kupotea katika kijiji cha Mtondia, kaunti ya Kilifi, na ni hali tete ambayo kwa kulingana na familia hadi sasa hawajaweza kuwaona wapendwa wao kuanzia tarehe 15 mwezi Agosti. Na sasa tungependa kujumuika na mmoja wa familia atueleze mengi, labda ni kipi ambacho kilijiri siku hiyo.
Ilikuwa ni usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, watu kuweza kuingia nyumbani kwetu na kuvunja milango na kujitambulisha kama wao ni maafisa wa polisi, na huku wakiwa ni wenye kumpiga babangu na kumweka chini na wakisema toeni hizo silaha ambao mmeficha hapo ndani, na wakawa ni wenye kufungua makabati na kuchokora chokora, na huku wakisema kuwa kuna mtu ameua na ameingia katika hilo boma. Na baadhi ya hao walioingia walitambulisha kuwa wao ni maafisa wa polisi, wengine wakawa wamemshika dadangu na huku wakimhoji, na wakitoka na huku wamechukua simu na tab na mabegi yalikuwamo hapo.
Kuna kitu kingine waliweza kuchukua?
La, hakuna kitu ambao wamechukua zaidi ya hizo tab, na CCTV wameweza kwenda kuvunja na kuchukua zile rekoda zake. Tunaomba kwa serikali wawe niweze kuingilia jambo kama hili, na kama watakuwa wako na makosa basi wapelekwe kotini, lakini tunatumai kuwa hawana makosa. Tunataka usaidizi kwa serikali wawe ni wenye kuregesha kwao salama kama vile walivyochukuliwa.
Sheria iko wazi, ikiwa unamshuku mtu amefanya makosa yoyote, unamshika, unampeleka kituo cha polisi, unampeleka mahakamani, unamfungulia mashtaka. Hiyo ndio sheria ambayo iko wazi, lakini kumshika na kumpoteza na kumweka bila familia yake kujua ni makosa ya kikatiba. Kwa hivyo tunaomba serikali kwamba lazima izingatie katiba ambayo wao wamejitolea kuilinda wananchi wake. Wamtoe Khalid Sala ama Khalid Kaka, wampeleke mahakamani kama wanafikiria amefanya makosa yoyote.
Maafisa wa polisi wanasema nini, wao ama inakuwaje?
Unajua polisi wako vitengo mbalimbali. Wakienda kitengo hichi wanasema CCC, kitengo kile wanasema CCC. Kwa hivyo kama wanajitoa, lakini wao bado wanahusika kwa namna moja ama nyingine ile.
Ukiangalia visa hivi ni the same style na the same manner ambayo inatumika kuwachukua watu katika sehemu za nyumbani, na tunapoongea hata tunapofika sasa tumekaribia visa karibu 15 ambavyo watu wamechukuliwa katika sehemu hii ya Coast Region, na sisi kwetu ni kuomba idara ya polisi iweze kuwajibika, kwa sababu mtu akipotea polisi ana jukumu la kuweza kuchunguza mtu huyo pale alipo na kuweza kumuunganisha na familia yake. Kwa hivyo kama